Bana, taarifa mbaya kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa mahusiano ni mara baada ya kujuzwa kwamba penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwamba eti limemalizika na kila kitu kimefikia mwisho. E jamaa, ni habari mbaya kiasi gani kuwahi kutokea tena, especially kipindi hiki ambacho tunaelekea kusherekea Valentine Day. Najua pia ulikuwa na vitu vingi vya kuvishuhudia siku hiyo hapo, japo ni kujuze tu kwamba bado hizi mambo hazijawa proved 100%, lakini mpaka sasa hivi vitu vime happen vingi tu ambavyo utavisikia hapa hapo Hot Chamber. Na kuanzia juzi hapa nafikiri umeanza kuona watu wanahoji kwamba mbona kama ushirikiano umekufa ghafla, mbona kama hatuoni zile mambo ambazo tulizizoea. E bana, ziko story pia ambazo tumeziona. Kuna baadhi ya watu wanasema Diamond Platnumz hakuwa na mahusiano na Zuchu, ila ilikuwa ni biashara tu anaifanya. Zuchu bado tu ni msanii wake na si mapenzi kama watu wengi walivyokuwa wanafikiria, though wao walitamba sana kuwepo kwenye mahusiano. Mara ya mwisho Diamond Platnumz kuonekana na Zuchu na wakizungumzia mahaba ilikuwa kwenye show yao ambayo waliifanya mara ya mwisho kipande cha Ramada Hoteli, ambapo pale ndio kila kitu kiliweza kutokea, na wengi wanasema walifanya kama wapo kwenye mahusiano ili show yao ambayo ilikuwa inahusisha mambo ya cheers na nini iweze kufanya poa kipande cha Ramada, na baada ya ile show kumalizika kila mtu ameendelea na maisha yake. Kupitia moja kati ya klipu chache ambazo Diamond Platnumz aliziposti juzi kati akiwa location wakati anafanya video ya Tapita, alisikika akizungumza pia kwamba oi wadau, tutafuteni hera, watoto wazuri wapo tena. Na hapa alikuwa anamsifia yule Vixen ambaye alikuwa naye kwenye hiyo video. Vixen ambaye tunaambiwa mpaka sasa hivi tangu amefanya hiyo video ya Diamond Platnumz hapokei tena simu ya bebi wake ambaye walikuwa kwenye mahusiano kipindi hicho. Mrembo huyu hajapata umaarufu wa kufanya hiyo video ya Diamond Platnumz. Ni kama Sofia hivi ameroa balaa ambalo alituletea bana kwa mtoto wa Kimakonde, japo kuna utofauti wake hapa katikati. Sasa taarifa ambazo zinaendelea kutoka mpaka sasa hivi ni kwamba ile love yote ambayo ilikuwa inaonyeshwa kati ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz sasa hivi imemalizika, haipo tena. Lakini pia nikurudishe nyuma, kulikuwa na kawaida ya Diamond Platnumz akiposti kazi zake, mfano akiposti video yake au nyimbo yake yote mpya ambayo inatoka, Zuchu alikuwa anaiweka kwenye Instagram yake, Diamond Platnumz anadropisha makopakopa pale chini, anaandika mambo kibao. Lakini nikujuze tu kwamba licha ya Zuchu sasa hivi kufanya yote, kujishobokesha kote, lakini Diamond amemzimia data. Inaumiza ukisikiliza, inafurahisha pia kama we ni hater. Kuna jamaa anasema bana, Zuchu alituchamba sana, mara baby kapenda kifua. Jamaa andika ya kifua hiyo kwio. Da. Mwanetu kama umefurahi sana bana, au vipi? Basi sawa bana, wakati time inazidi kwenda, juzi hapa Zuchu aliposti kazi ya Diamond Platnumz inaitwa Tapita na akamtag Diamond Platnumz, lakini pia akamtag director na watu wengine waliohusika kwenye ngoma hiyo. Kwa bahati mbaya Diamond Platnumz hajajibu chochote kwenye ule ukurasa wa Zuchu mpaka leo. Lakini pia watu wengi nafikiri mlioji sana kwamba mbona Zuchu alikuwa anaenda sana na Diamond Platnumz, mfano location wakati wa kushoot video, lakini sasa hivi haendi tena. Diamond Platnumz mfano wakati anafanya video ya Tapita ameonekana akiwa peke yake, hakuwepo na Zuchu kama ambavyo tumezoea, kitu ambacho kilipelekea maswali kwa mengi miongoni mwa mashabiki wa Diamond Platnumz kwamba vipi, mbona hatumuoni beautiful baby Zuchu location. Lakini hizi ni story ambazo zilianza kutoka mara baada ya watu kujua ama kujuzwa kwamba hili penzi halipo tena. Familia ya Diamond Platnumz tunaona kwenye peji za Zuchu hawaandiki tena zile mambo za love love wala nini. Bisandra mama mkwe haongei tena kuhusiana na mapenzi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kila kitu tunakiona kimefikia hapo, hatuwezi kuvunga, vitu viko hadharani. That's why ukipita sasa hivi Instagram watu wanasema pole sana Zuchu. Tulikuambia. Kuna wengine wanasema Zuchu aliyajua haya wala hayamtishi. Lakini kuna watu wanamshauri pia kwamba komaa tu na mziki wako, ukileta hasira utapoteza future yako kwenye game hili hapa la Bongo Flava. Hii ndio sababu kubwa ambayo huenda ilipelekea Bi Khadija Omar Kopa, mama yetu mkwe, mama yake na Zuchu, kusema kwamba hafahamu kama mwanae ana mahusiano, yeye anachojua mwanae yupo single mpaka sasa hivi, labda mpaka pale ambapo watamtambulisha. Nafikiri mama aliyajua haya. Mama amekuwepo kwenye game kitambo bwana, amekutana na hawa majamaa wenye janja janja kama kina Nasibu mara nyingi na kwa muda mrefu, kwa hiyo anafahamu kitu gani ambacho kinatokea kwenye game hii hapa ya Bongo Flava bana.
Asa mimi nikupe muda basi, niandikie ujumbe wako sasa hivi kupitia kodi za Hot Chamber, niambie la kwako ni lipi mara baada ya kusikia hizi story ambazo zinaendelea kwamba lile penzi tulotegemea kuona maajabu Valentine hii hapa limemalizika. Zuchu anaingia vipi Valentine? Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Nimekuambia tupe muda, baada ya muda mchache tutaprove hili kama ni kweli penzi limemalizika ama.